الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim. Bado tuko kwenye suratu Yusuf, pamoja na kwamba tumemaliza kusoma tarjama yake aya baada ya aya, lakini sura hii ina faida nyingi sana na hikma nyingi sana na mambo ya busara mengi sana ambayo sisi tunahitaji kujifunza. Tusijue hikma na siri, asrar au hikma na busara na mazingatio yaliyomo ndani yake. Atatusaidia katika maisha yetu ya dini na dunia. Tunakariri kila mara maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kwamba katika kisa hiki kilichoelezwa, kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, kuna hikma na faida zinazozidi 1000. Sisi tumeanza kuzitaja mpaka kufika aya 30 na kitu, 30 na ngapi? 38 au 30 na ngapi? Mpaka kwenye 38 takriban tumeshapata faida 100. Tumeziruka nyingine, lakini malengo angalau tupate japokuwa faida 200 hivi au 300, lakini 200 sasa kutosha. Kisha sasa hili nalo litachukua muda mrefu, kwa sababu majlis moja kama ya leo hatuwezi kuzitaja faida 100. Itabidi twende tusubiri tena darasa nyingine, na sisi tuna sura nyingine tunatakiwa tuisome ndani ya Ramadhani, Suratul Ra'd, na siku zimebaki chache. Kwa hiyo tutasoma japokuwa tupate hizo faida 200, sio mbaya. Nyingine tutatafuta wenye vitabu vipo, tutasoma kwa wale wenye uwezo wa kusoma, alafu watawaambia wale ambao hawawezi kusoma. Sasa tukirudi katika aya 38 ya surati Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Yusuf wakati akitoa tafsiri ya ndoto alizosimuliwa na wale wenzake pale gerezani, alianza na maneno muhimu zaidi kuliko ile tafsiri ya ndoto unayongojea wale waulizaji. Wale mabwana wawili, mmoja aliota kwamba anamkamulia pombe mfalme, kwa maana anakamua zabibu, anatengeneza pombe kwa ajili ya kinywaji cha mfalme. Mwingine ameota kuwa amebeba mkate juu ya kichwa chake na kuna ndege anakuja kuula mkate ule. Mmoja ameota kwamba anakamua pombe, inni arani a'siru khamra, nadhani tunaikumbuka ndoto hii. Na yule mwingine akasema inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu. Ndoto mbili hizi, ya huyu na ya huyu. Sasa katika kuitolea maelezo akaanza na tauhid kwamba inni Taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, nimefuata mila za wazee wangu ambao ni Ibrahim na Ishaq na Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay. Kwa akaanza na utangulizi huo, ni utangulizi mzuri sana, utangulizi mzuri. Sasa huu una faida katika aya hizi mbili na hasa hii ya 38. Miongoni mwa faida tunazozipata kwamba dhikru salafi salih fi alhaqi yazidu dalil alhaqi tamakkuna, kuwataja watangulizi wema katika jambo la haki kunazidisha umakini zaidi kwenye dalili. Ukiwataja watangulizi wema kwenye jambo lako la dini, basi ile hoja yako unaitia nguvu zaidi. Unaelewa? Dhikru salafi salih fi alhaq yazidu dalil alhaq tamakkuna, kuwataja watangulizi wema katika haki kunaizidishia ile dalili ya haki umakinifu zaidi. Lidhalika dhakara abaahu ta'liman bifadlihim wa idharan lisabiqiyati as-salah fihi wa annahu mutasalsilun min abaihi. Kwa hiyo Yusuf alayhi salatu wassalam pale akataja wazazi wake, na wote ni mitume wanajulikana. Nimewafuata baba zangu mimi, nimefuata mila yao. Lakini baba zao kina nani? Baba yake Ibrahim, baba yake Ishaq, baba yake Yaqub. Mimi nimefuata mila ya watu hao, na hao ndio as-salafu salih kwake, watangulizi wema. Hao ndio watangulizi wema kwake. Umeelewa? Haya, hiyo ni faida. Faida nyingine katika dawa kuna kitu cha at-takhliya na kuna at-tahliya. Pia unaweza kusema at-tasfiyatu wat-tarbiyatu katika misingi ya dawa. At-takhliya maana yake ni kusafisha, kutakasa. Alafu at-tahliya maana yake ni kupamba. Katika hikma za dawa, kabla kitu huja kifanyia usafi, yani kabla huja kipamba kitu, hata nyumba kabla hujafanya finishing, sio nguo, kabla hujaipiga pasi ukaitia udi au manukato ukaifukiza, kwanza wafanyaje? Waifua itakate, waitakasa kwanza, fanya takhlia, kutakasa kwanza, kisha toka ule uchafu, alafu ndio tahlia. Kwa hiyo kwenye dawa jambo hilo la msingi sana. Ushafika mahali watu wamejaa matope ya shirki, sawa, kabla kulipamba jambo lao na kwenda kwenye mambo mengine, isafishe hii kwanza, safisha njia. Na hili ndilo alilofanya Yusuf alayhi salatu wassalam. Kwanza akaanza na at-takhalli ani shirki wa tarki millati qaumin la yu'minuna billahi. Alifanya kazi ya kuwasafisha watu kuachana na shirki na kuachana na mila za watu wasiomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Tunafahamu? Semiza tusalini jamani, fanyeni hivi. Kuna mambo tuyafanya mazuri mazuri, lakini huku kuna mambo mengine mabaya. Duat waliotangulia waliokuja na Uislamu zamani wamefanya kazi kubwa ya kueneza Uislamu katika miji. Allah walipe kila la khair. Lakini huu upande wa kutakasa shirki Uliwashinda sana, uliwashinda sana na mila za ovyo ovyo zisizokuwa mila za Kiislamu, mila ambazo si za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaziacha, na mpaka leo zinawaathiri watu, zinawaathiri watu. Mtu anaswali lakini ana mzimu wake, ana mila ya kwao. Itafika wakati kwa mwaka mara moja lazima wakatambike. Wewe si Muislamu, lakini tuna mila ya kwetu, lazima tukatambikie. Sasa huu ni mtihani mzito sana. Zile swala zote unazoziswali unakwenda zikuvunja pale kwenye matambiko. Lazima tufuate mila ya Ibrahim, wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay. Sisi ndio mila yetu sisi. Kwa hiyo at-takhliya ni jambo la msingi sana. Hakuna mila nyingine zaidi ya mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushakubali Uislamu, basi ujue mila ni moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio mila ya Ibrahim, na lazima uache shirki. Kadhalika katika faida nyingine tunaipata katika aya hii inaonyesha kwamba a'dhamu ni'matillahi 'ala al-'abdi at-tauhid, neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyomneemesha mja, neema kubwa iliyoko kwako wewe. Ukiulizwa katika neema kubwa ambazo waona Allah amekupa ni neema gani, mtu mwingine atakimbilia haraka haraka kutazama mambo ya kilimwengu. Alhamdulillah, mimi mzima, neema Allah anipa riziki, akimbilia kwenye kula na kulala na kuvaa, aona kwamba ndio neema kubwa hizo. Neema hizo hata wasiokuwa Waislamu wamepewa, tena wamepewa kwa wasaa mkubwa zaidi pengine kuliko wewe Muislamu. Neema kubwa ambayo wewe Muislamu umepewa na Allah ni tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, imani ya kuamini kwamba hapana anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Imani hii ikiwa imeingia ndani ya moyo wako, ndio neema kubwa kuliko zote. Ni a'zamu ni'mati llahi 'ala al-'abd, a'zamu ni'ami llahi 'ala al-'ibad ay yuwaffiqahum lit-tauhid, ni kuwafikisha kwenye tauhid, kwa sababu huwa haqqullahi 'ala al-'abid. Tauhidi ndio haki ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka kwa viumbe, kwamba jamani, nitekelezeni haki yangu hii. Yote haya mimi nitawatekelezea, lakini hii haki yangu hii muichunge, hii msiivunje, niabuduni mimi peke yangu, msinishirikishe na kitu chochote. Hiyo ndio haki ya Allah. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoileta kwa waja wake waitekeleze, ay yaabuduhu wala yushriku bihi shay'a, ni wamwabudu yeye peke yake na wala wasimshirikishe na kitu chochote. Ndio maana neno la ilaha illa Allah, hapana anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ndio kalima tauhid. Si kuitamka tu, yatakiwa iwe ndani ya maisha yetu hivyo. Unaweza ukatamka alafu ukafanya kitu tofauti, watamka wafanya tofauti, waivunja ile la ilaha illa Allah, haitakiwi. Kwa hiyo neema kubwa katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake ni neema ya tauhid, na ndiyo aliyofanya imtinani nayo Nabiullah Yusuf alayhi salatu wasallam, dhalika fadlullahi alaina wa ala nnas. Hiyo ndio fadhila kubwa, fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoko juu yetu na juu ya watu wengine. Tauhid, tauhid hiyo ndio fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotufadhilisha sisi, ametuneemesha sisi. Kwa tauhid neematun adhima, lakini shida watu wengi hawaijui neema hii. Hii ni faida nyingine. Mushkila mkubwa uliopo katika ulimwengu, watu wengi hawajui ukubwa wa neema hii. Wanaichukulia kitu kidogo tu, nini tauhid, tauhid kila siku tauhidi tu.
Huyu ataka kufurisha watu sasa, kwa sababu kila siku azungumza tauhid. Ina maana sisi washirikina. Anachukulia ile neema ya tauhidi ni kitu kidogo sana au chepesi chepesi hivi, hakina uzito sana. Yusuf alayhi salatu wassalam katika maneno anasema dhalika min fadlillahi alaina wa ala nnas, kisha akasema walakinna akthara nnasi la yashkurun. Watu wengi hawashukuru. Kwa neema hii haijulikani na watu wengi. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema waqila dhalika min fadlillahi alaina idh ja'alana anbiya wa 'ala an-nas idh ja'alana ar-rusula ilayhim walakin akthara an-nas la yashkurun ala ni'mati at-tauhid wal-iman. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema pamesemwa kwenye kauli yake Allah hii aya ya 38 aliposema dhalika min fadlillahi alaina, akasema dhalika min fadlillahi alaina idh ja'alana anbiya, wakati Allah alipotufanya sisi mitume, mimi Yusuf, baba yangu Yaqub, babu yangu Ishaq na babu wa baba yangu Ibrahim, sote katufanya mitume. Wa ala nnas, na ni katika fadhila za Allah zilizoko kwa watu, idh ja'alana ar-rusula ilayhim, pale alipotufanya sisi kuwa ni mitume kwao. Walakin akthara an-nasi la yashkurun ala ni'mati at-tauhid wal iman, lakini watu wengi hawana shukurani kwenye neema ya tauhidi na iman, hawaishukuru neema hii. Tumefahamu. Kadhalika katika aya hii tunapata faida ya kuwa mitume al-anbiya, kwamba ismatul anbiya min az-zina wa min ash-shirk, kwamba mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala Allah amewakinga akawaepushia uchafu wa zinaa na ushirikina. Mitume wote tangu mwanzo mpaka mwisho. Ukisikia mtu anamtaja nabii kwa sifa yoyote chafu katika hizo, basi ujue alichokifanya ni kufuru. Kama anasema Nabii Suleiman alikuwa na wake 1000 na michepuko 700. Mchepuko maana yake wako watu wanasema hivi, tena wanasema katika sehemu zinazoitwa nyumba za ibada, wako mbali na hilo. Na vile vile wanamzulia Nabiullah Daud mengi ambayo hayasemeki katika mambo machafu. Kwa mitume wa Allah wamekingwa na hayo. Aya hii inaonyesha wazi kwamba mitume wamekingwa na mambo hayo. Kadhalika katika aya hii ya 38, faida ngapi hiyo? Inaonyesha uwajibu wa watu mtu wajibu wa kujitenga na kujitakasa na shirki na watu wake. Unatakiwa ujitenge, ujibague. Ujubu albaraati min ashirki wa ahli, wajibu wa kujitenga na kujiweka mbali na shirki na washirikina, usijiweke karibu na wao, likatae jambo la shirki, sema mimi si katika wao. Lakini ukiwaona kwamba hawana neno, wafanye ibada zao tu, wale wana jambo lao wenyewe, unajua mila zao, kila watu na mila zao, la, haitoshi, ikatae shirki, jiengue katika jambo hili kwamba sema mimi niko mbali kabisa na wao. Hapo ndo patakuwa pana ukamilifu wa tauhidi yako, ukamilifu wa tauhidi yako kwamba wewe ni muwahid mwenye kumpokesha Allah. Ni lazima uikatae mila ya watu wasiomwamini Allah. Ma kana lana an nushrika billahi min shay lakum dinukum waliya din. Tabarru Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam inafahamika katika jambo hili. Kadhalika aya hii inatuonyesha anna shakirina li ni'amillahi qalil, wenye shukurani juu ya neema za Allah ni watu wachache sana. Walakinna akthara an-nasi la yashkurun, ay la yashkuruna fadla Allah wala yatanabbahuna Hawashukuru ni fadhila za Allah wala hawatanabahi katika hilo. Watu wengi hawana shukurani. Hiyo ndio hali halisi. Faida nyingine tunaipata katika aya hii, man ittaba'a waqtada bil mursalin fa inna Allaha yahdi qalbahu, yoyote atakayewafuata mitume basi Allah atauongoza moyo wake, wa yuallimuhu ma lam yakun ya'lam, na atamfunza asiyoyajua. Yani wewe tayari ukishajiweka katika mfumo wa kuwafuata mitume wa Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa uongofu. Lakini sisi katika wakati wetu tutawafuata mitume wote kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunawaamini mitume wote, la nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi kati ya yoyote katika wote. Tunawaamini ni mitume wetu sisi, tunawaamini mitume wote kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukasema sasa mimi bwana namwamini Mtume Muhammad, lakini mimi mtume wangu Idrisa, Ilyasa, mimi namfuata Nabii Yunus, mimi nafuata sheria za Nabii Musa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anatuambia lau kama Musa angelikuwa yuko hai basi asingekuwa na nafasi isipokuwa angenifuata mimi. Kwa hiyo atakiwa afuatwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukimfuata yeye utakuwa umewafuata mitume wote. Na ukiwafuata mitume lazima utakuwa katika uongofu na utajifunza mambo mengi usiyoyajua, Allah atakufundisha. Ibn Kathir anasema wa hakadha yakunu halu man salaka tariqa alhuda wattaba'a tariqa almursalin wa a'rada an tariqi ad-dallin fa inna Allah yahdi qalbahu wa yu'allimuhu ma lam yakun ya'lam wa yaj'aluhu imaman yuqtada bihi fil khair wa da'iyan ila sabili ar-rashad. Hivi ndivyo inavyokuwa hali ya mtu anayefuata njia ya uongofu, akafuata njia ya mitume, akaipuuza akaiacha njia ya waliopotea. Basi mtu wa namna hii Allah subhanahu wa ta'ala hakika kabisa atauongoza moyo wake na atamfunza asiyoyajua, na atamfanya kuwa ni kiongozi anayefuatwa katika kheri, na atamfanya kuwa ni mlinganizi anayelingania kwenye njia ya sawa. Maneno ya Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake, tafsiri al-Quran al-Azim, Abu al-Fida Ismail bin Umar Ibn Kathir rahimahullah. Katika kauli hii wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaq wa Yaqub, hapa pana ushahidi wa kwamba mila ya mitume wote ni moja. Mitume wote wamekuja na dini moja kwenye tauhid, wa hiya millatu tauhid, nayo ni mila tauhid allati kana alaiha al-anbiya, ambayo ndio waliokuwa nayo mitume. Shirki ni kitu kilikuja kuzuka tena baada ya kuumbwa wanadamu, zilipita karne 10 hakuna shirki, ni tauhidi tupu tupu, hakuna shirki. Na ikisemwa karne tukihesabu kwa maana ya generation, yani jail, ajyal, vizazi, kwa sababu moja katika maana ya karne katika lugha ya Kiarabu ikisema neno al-qarn maana yake ni kizazi. Kuna kizazi cha kwanza, kikiondoka hiki kikija kizazi kingine, hiki ni kizazi cha pili, ni karne. Kizazi cha tatu ni karne. Yani sasa hivi mathalan ukiwatafuta watu waliokuwa kwenye makamu ya babu wa babu yako, babu wa babu yako, utatafuta hutapata pengine. Hicho ni kizazi. Yani tujalie mtu ana miaka 60, sasa atafute kizazi cha babu wa babu yake. Babu yako alikuzalia baba, babu yake. Sasa ukiangalia utaona kile kizazi chake chote kimetoweka, wale wenzake, watoto wao ambao sasa ni babu wa baba yako, utaona pia ni generation imeisha. Alafu kizazi kinachofuata babu zako wewe sasa, Wewe mwenye miaka 60 tafuta babu zako na wale wenzake wenye umri kama wake, ukiwatazama huwaoni. Alafu uje kwa baba zako sasa, umri wa baba yako wewe mwenye miaka 60, kama wapo utakuta injury nyingi sana, kiuno akijakaa sawa, mara sijui pressure imekuwa hivi, yani kila hayuko sawa aliye hai katika wao. Hii ni ishara ni kwamba vile vizazi vinatoweka pa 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 mpaka sasa umebaki wewe mwenye miaka 60. Kama baba yupo, wewe na baba yako mshindana, yeye ana shida ya kiuno, wewe una shida ya miguu. Akitoka ya zamu yako kama yuko hai. Lakini nazungumzia na wale walio katika marika yake. Sasa kama wewe mathalan umezaliwa mwaka 65, 66, bila shaka atakuwa baba yako ni mtu wa miaka ya 30, 20 na kitu, sio? Sasa watafute wenzake ambao sasa wanatafuta miaka 90, wengine 90 na wapo, wako kwenye hali gani? Sasa ile ndio generation. Sasa zamani, generation za zamani walikuwa wakiishi miaka 800, 1000, ni kawaida hiyo, miaka 700. Ndio pale Nuhu alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma kwa watu wale, falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufan wa hum dhalimun. Aliishi kwao miaka 1000 kasoro 50, analingania tu. Sasa kizazi kile cha kuishi miaka 1000, miaka 900, miaka 800. Kwa hiyo kutoka huko mwanzo mwanadamu alipoletwa hapa ulimwenguni hakukuwa na shirki. Kizazi cha kwanza kikaisha, kizazi cha pili kikaisha, kizazi cha tatu kikaisha, mpaka vizazi 10 vimeisha. Ndio vikaanza kutokea kwa mbali ishara ya ushirikina kupitia wafu. Ndipo ibada ilipoanza kupitia wafu. Hawa wafu hawa, wajua hawa waliokufa walikuwa ni watu wema, watu wazuri. Shetani alikwenda, ijtalatuhum ash-shayatin. Ukitaka kujua mwanzo wa kudhihiri shirki ni wafu, na ndio jambo linawasumbua watu mpaka leo, wafu, kwamba hawa waliokufa walikuwa watu wema, sasa wameshakufa, basi wawe hata kumbukumbu zao hatuna. Tufanyeje? Basi angalau yatengenezwe masanamu yao, tukipita barabarani tuwaona, twakumbuka uchamungu wao, twakumbuka utiifu wao, tusisahau moja kwa moja wazee wetu. Shetani alikuja na fikra hii, ni fikra ya shetani. Ndivyo wanawazuoni wa tafsiri wanavyoeleza na hadithi zinavyoeleza. Wakatengeneza masanamu la Wadd na Suwaa na Yaghutha na Yauq na Nasra. Hao ni watu wema, si mashetani hao. Hawa watu walikuwa ni watu wema, ni qaumun salihun. Wadd na Suwaa na Yaghuth, Yauq na mtu mwingine akiitwa Nasr. Yakatengenezwa masanamu yao, wakipita, ili ni sanamu la Yaghuth, lile ni la Wadda, lile ni la Suwaa. Hivi kizazi kile kilichotengeneza masanamu yale kwa nia njema, kwa ushauri wa sheitani, kizazi kile kiliondoka, kikaja kizazi kingine. Shetani akawajia, akamjia mmoja katika wao na akawashawishi, wazee wenu walikuwa hawa wakiwaadhimisha hawa, wakiwaabudu, mbona nyinyi mmeacha? Ndipo ilipoanza ibada ya kuabudiwa masanamu. Akaletwa Nabiullah Nuhu alayhi salatu wassalam, awwalu rasulin ila ahli al-ard, mtume wa mwanzo kabisa kwa watu wa ardhini, akaletwa kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo shirki ilipenya hapa, ndio historia yake. Alipata kazi kubwa sana, alipata tabu sana. Wakawa anawalingania kwa siri na dhahiri. Ukisoma sura Nuh utaona da'wa na misingi ya da'wa ya Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam na sera zake utaikuta kwenye sura hii. Sura nyingine zimeelezwa kwa ufafanuzi mpaka maangamivu yalivyokuja, lakini msingi wake na njia yake imeelezwa katika sura fupi kabisa, Sura Nuh, na namna watu wake walivyokuwa wakaidi.
La tadharunna alihatakum. Wanapita bwana, wanawaambia wenzao, msije mkawache, msiwaache, msiwaache, msiwaache kabisa waabudiwa wenu, msiache miungu yenu, msimwache Wadda, msimwache Suwaa, msiwache Yaghutha, Yauqa, pia na Nasra, msiwaache hawa. Wakawalingania watu, ikenda muda mrefu karefuka, mpaka Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam akanyanyua mikono, anni maghlubun fantasir, mimi nimeshashindwa sasa, Mola ninusuru mimi. Watu gani hawa hawaamini? Miaka yote iliyokaa bwana, baadhi wanaozuoni wa tafsiri wanasema hawakufika watu 120, miaka 950. Mfahamu? Fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun, mafuriko yakaja yakawachukua yakawaadhibu, na hali ya kuwao ni madhalim. Allah akayafungulia maji kutoka mbinguni na maji mengine kutoka ardhini. Faltaqa alma'u ala amrin qad qudir. Kwa hiyo mila ya mitume wote ni mila moja, mila ya tauhid. Shirki ilikuja kuzuka, Allah akawaangamiza watu wote, na hilo si hasara kwa Allah, anaweza akawafuta watu wote, na kweli walifutwa watu wote gharika kuu. Ukisoma kwenye historia kuna kitu chaitwa gharika kuu. Gharika kuu ndio hiyo iliyotokea wakati hakuna kilichobaki katika mgongo wa ardhi isipokuwa kile alichokitaka Allah kikaingia katika safina, safina ya Nuh. Hapendi shirki, alighadhibishwa Allah na ushirikina, wakaangamizwa watu wote, wakabaki wachache tu. Na baada ya hapo wastawat ala aljudi, safina na jahazi la Nuh alayhi salatu wassalam likatua juu ya mlima Judi. Maisha yakaanza tena upya. Wale watu wote walioingia katika jahazi kizazi chao kilipotea, kikabaki kizazi cha Nuh peke yake. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, tukafanya uzao wake Nuh ndio uliobakia. Basi watu wote sisi tumezalikana na watoto watatu wa Nuh alayhi salatu wassalam, lakini vizazi vyote vilifutwa katika wajihi wa ardhi kwa sababu viliingia katika shirki. Kwa hiyo katika aya hii kuna ishara juu ya umoja wa mila ya mitume, kwamba mitume wote mila yao ni moja na sio mila ya shirki. Mtu atakayekwambia bwana, wajua sisi wa Afrika tuna mila zetu, hizi dini za wageni za wakoloni zimekuja. Hapana, watu wote mila yao ni moja, ni tauhidi peke yake. Mila ya ushirikina imeletwa na sheitani, ndiye alikuja kuchochea, akaleta watu wakaabudu. Kuna watu wakaabudu nyota, kuna watu wakaabudu jua, kuna watu wakaabudu mwezi, kuna watu wakaabudu mapango, wengine wakaabudu miti, wengine wakaabudu nyoka. Ni shetani yule. Usiseme kwamba sisi wenyewe wa Afrika tuna mila zetu sisi, mila za mababu. Babu yako yupi unayosema wewe? Hizi ni mila zimeletwa na shetani. Unafahamu? Kama wazungumzia kabla ya uhuru sawa, lakini tunazungumza hapo kale. Asili ya watu ni tauhid, ndio mila ya mitume. Lazima tufahamu, kwa sababu kuna watu wanalingania kwenye shirki kwa mlango huo, kwa mlango wa Uafrika, kwamba haya mambo si ya kuabudu, si Allah, si nini, si kufanyaje, haya ni mambo ya dini za Kiarabu hizi. Hata Waarabu walichotwa na shetani, wakawa wanaabudu nyota, wanaabudu nyota inaitwa Shira, waliabudu masanamu, lakini sio dini ya asili, sio dini ya asili. Dini ya asili ni dini ya mitume, at-tauhid. Tauhid. Kwa hiyo ukiona kuna Waarabu wameingia katika shirki, Wahindi wameingia katika shirki, Wazungu wameingia kwenye shirki, Waafrika wameingia katika shirki, wameacha dini yao ya asili, dini ya mitume, wamemfuata sheitani. Sheitani ndiye alikuja kuharibia watu. Kwa hiyo mtu amekaa huko su rasta gani su nani azungumza, ambia dini ya Waafrika ni jahili, hajui kitu, hajui historia ya wanadamu.
Kwa sababu shida nyingine ni kutokujua historia, kwamba watu wametoka wapi na sasa wako wapi, na ni utumwa. Ukitaka kuingizwa utumwani, basi usijue unapotoka wewe, asili yako ni nini, utauzwa utumwa. Sawa? Hutajua kina ulimwengu unakwendaje kwa sababu hujui unakotoka. Narudia tena katika sehemu hiyo, Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam katika aya hii anaonyesha wahdatu almilla, upweke wa mila ya Uislamu, na kwamba mila yote ni millatu tauhid, wa hiya allati kana alaiha al-anbiya ajma'un, na ndiyo mila waliokuwa nao mitume wote, mpaka ikazuka tena shirki baadaye, baada ya Nuh, baada ya gharqa, watu wakajisahau wakaingia kwenye shirki. Kaumu za Ad na Thamud wakaletewa mitume, hawakusikia, wakaangamizwa. Allah haachi katika jambo la shirki, haachi hivi hivi, akawaangamiza, wakaangamia. Alafu zilikuja umam baada yao, hakuna anayejua habari yao isipokuwa Allah, hakuna historia imeandika. Baada ya Ad na Thamud palipita umma mwingi, la ya'lamuhum illa Allah. Lakini watu wote walifyekwa wote kwa sababu ya shirki, ila wale waliobakia katika watu wafuasi wa mitume wachache. Mara huko ikadhihiri tena shirki sehemu za Babil, Iraqi, watu wakaanza tena kushirikisha. Akaletwa Nabii Ibrahim kuja kukemea watu wanaabudu masanamu. Kwa hiyo pakizimwa huku, wanaharikishwa hawa, wanaangamizwa hawa, baada ya muda watu warudi tena kule kule.